Mechi yetu ya marudiano itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kushukuru kwa swali lako zuri sana Bwana Edwin Charles Balua. Nimeshambadilisha. Ehe, swali lako zuri sana. Mechi yetu ya marudiano Septemba 22 itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana Kinyago, watangazie wana Simba ya kwamba mechi yetu ya marudiano kati ya Simba na Ahli Tripoli itakuwa uwanja Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba waanze kujiandaa kuanzia sasa kwa ajili ya mchezo huo. Wale wa mikoani, wale wa matawi waanze mchakato hivi sasa wa kukusanya fedha za tiketi. Tutakaporejea tu moja kwa moja tunaanza hamasa kwa ajili ya kwenda kuujaza uwanja Benjamin Mkapa. Kwa mimi nasafiri na kwenda zangu Libya, hakikisha na kuachia kazi hiyo Kinyago, watangazie wana Simba mechi ni Benjamin Mkapa. Swali jingine,
Benjamin Mkapa imekuwa ni sehemu ambayo haizuiliki kwa mnyama kwenda hatua ya makundi. Mnatamani msimu huu mmalize kule kule, mkija Benjamin Mkapa inakuwa rahisi tu kwenda.
ingekuwa vizuri zaidi kama tungemaliza kazi pale pale Libya, na tunategemea hivyo, lakini lazima tuwe wa kweli ya kwamba kazi ni ngumu kidogo, ni ngumu sana. Mpinzani tutakwenda kucheza naye ni mpinzani mgumu, lakini tutahakikisha kwa namna yeyote ile tunaifanya kazi ya Dar es Salaam inakuwa ni kazi nyepesi. Na sisi kama Simba Sports Club, kazi yetu kwa ujumla ni kuipeleka Simba hatua ya makundi, na lazima tuwe wa kweli, itakuwa ni fedheha kubwa, itakuwa ni noma kinoma noma, na itakuwa ni aibu vibaya vibaya, na ubaya ubwela utaturudia kama Simba tusipoenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Itakuwa ni aibu mno. Yaani wana Simba wenyewe tutakuwa tunaoneana aibu. Yaani ukimuona mwana Simba mwenzio unajificha asiku, kwa sababu yani wewe nafsi yako inaona aibu na yeye nafsi yake inaona aibu, mnashindwa kutazamana kwa ile noma ya kushindwa kwenda hatua makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo general planning ni kuhakikisha kwamba mnyama anakwenda hatua ya makundi. Na kwa nini, ukiachilia mbali factor ya aibu, lakini tunataka kupata mechi nyingi za kimataifa ili kuwapa experience zaidi wachezaji wetu. Tuna wachezaji vijana sana, vijana mno ambao wengine ndio wanashiriki kwa mara ya kwanza michuano hii ya kimataifa. Sasa ili waweze kukua wawe magiant, lazima wapate mechi nyingi, lazima wacheze kombe la shirikisho, ili msimu unaokuja sasa tunapokwenda kupambana kwenye ligi ya mabingwa, tayari vijana wanakuwa wameshapata experience ya kutosha. Tunakwenda kupambana kwenye ligi ya mabingwa, mnyama anatakata ipasavyo. Kwa hiyo ni muhimu mno safari hii. Mtu kama Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri sana, kila mtu anajua hilo.
Okay.
Si unafahamu hilo Kibu Dennis? Kwamba Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri eh?
Kibu Dennis.
Kibu Dennis, umeona bana eh? Kila mtu anatambua hilo kwamba ni mashine kweli kweli, lakini hawezi kuwa mzuri kama hajapata game time ya kwenye kombe la shirikisho, kama hajapata game time ya kwenye group stage. Kwa hiyo lazima tuhakikishe timu inakwenda group stage ili Yusuf Kagoma kiwango chake kiendelee kuimprove zaidi, ili Ladack Chasambi ubora wake uendelee kuongezeka zaidi, ili Lionel Ateba aendelee kuimarika zaidi. Lazima acheze mechi tatu za hatua ya makundi za away, mechi tatu za Dar es Salaam, acheze mechi mbili, moja away robo finali, moja nyumbani robo finali. Kwa lazima tupate hizo mechi kwa ajili ya kuwaongezea ubora wachezaji wetu.
TV3, TV3, Game on.